Mwaka unakaribia kukamilika. Kipindi hiki kawaida huambatana na mengi, kubwa huwa ni shamra shamra za hapa na pale.
Niko hapa kununua viatu vya Krismasi na mwaka mpya.
Kwa sababu ya COVID, I think watu kifedha hawako sawa vile.
Mwaka huu hata hivyo, ada huenda ikabadilika kwa wengi, hasa ikizingatiwa athari ya janga la korona kihali na mali. Matumizi kwa mujibu wa wataalam wa fedha yasije yakazidi haja.
Mfuko obviously hauko vizuri. Tunang'ang'ana tu, kwanza sasa hii wakati wa Krismasi unajua bei zimepanda kwa sababu ya demand, kipanda bei zinapanda.
Don't exchange what is supposed to be a need with what you desire.
Familia nyingi kwa sasa zimelazimika kubana matumizi kutokana na uhalisia huu, kwani baadhi ya waliokuwa na kazi sasa hawana tena, na waliokuwa na pesa za kuchezea sasa itakuwa mchezo kuzichezea.
Bajeti yangu kwa sasa tumefinyika. Unanunua ile utaweza kununua kwa ile pesa uko nayo.
Wakati huu wa Krismasi nilikuwa nangoja sana. Tunashukuru Mungu na mzazi ambaye hata anaweza kununulia nguo za Krismas sahii.
Live within your means. Don't go borrowing to finance a lifestyle or this occasion of the Christmas, and then in January or the month of February, you have this debt, you have this interest, you are not able to pay.
Licha ya uhaba wa fedha, litakalokuwa mzigo zaidi ni karo na gharama ya jumla ya watoto wanaorudi shuleni, mzigo ambao wengi umeashiria kuwashinda hata kabla ya kuanza kubeba.
Mimi niko na mtoto mmoja, at least naweza sema naweza afford kwa huyu mmoja, lakini najua wengine wanapata changamoto kwa sababu saa hii vitu ziko expensive.
When you have a budget, it will tell you that this money, the money that you have is meant for school fees. This money is meant for house rent. This money is meant for shopping. But if you approach things without a budget, everything becomes affordable right now. So before even you think of going to Christmas, before even you think of buying those gifts and all that, those things that you've been desiring along the year, first of all, keep that money aside.
Ni dhahiri kwamba ni msimu wa shamra shamra, wengi wakijumuika na jamii zao kusherehekea, lakini washauri wa kifedha wanasema ipo haja ya kuweka mpangilio mahususi katika matumizi ya kifedha. Nixon Kisaka, Runinga K24, Nairobi.